Bwana, baada ya ushindi wa goli 5-0 dhidi ya JKT Tanzania, Young Africans wanatamba sana mtaani. Umeona kile ambacho amekisema jana kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba wanaita DAMARO Day. Itachezwa pale Guantanamo, New Amani Complex aka Guantanamo. Nikisema hivyo na maana mashabiki wa Yanga na wadau wa soka wanaelewa. Hapa niko na NASSORO, tunazungumza kuelekea mchezo huo, ikiwa tayari klabu yao imeshasafiri, imetangulia pale visiwani Zanzibari kujiandaa na mchezo huo. Maoni yako yatakuwa ya msingi sana ukituachia hapo chini, na usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko AP Classic. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Bwana, niko na NASSORO hapa baada ya ushindi wa goli 5-0 dhidi ya JKT Tanzania. Kituo kinachofuata ni kule Guantanamo Bay visiwani Zanzibari. Tayari timu imesafiri. NASSORO hapa bila shaka na siku mbili tatu hapa ataelekea zake visiwani Zanzibari, ataongea na matajiri zake, lakini pia atatoa neno lake kwa performance ya Young Africans vile ambavyo anaiona. NASSORO, mambo vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika mpaka leo hii. Na pili, sio najishukuru mimi tu Babu Ali, na wewe kujishukuru. Inabidi tuwashukuru na mashabiki wetu waliokuwepo Simba, waliokuwepo Yanga na timu nyingine, na wale wote wanatuangalia kwanza. Mwenyezi Mungu awalinde, awajalie afya njema, waendelee kutusikiliza.
Sawa. Bwana, jana mmepata ushindi wa goli 5-0. Tukianzia hapo NASSORO, kwanza ulitegemea mara nyingi mechi dhidi ya JKT zinakuwa ngumu sana.
Babu Ali, mechi ya JKT na Yanga inakuwaga ngumu mechi ya Isamuhyo, sio viwanja vingine. Kwa sababu viwanja vingine sio mara ya kwanza JKT kupigwa goli 5 na Yanga Afrika. Si ushaelewa, kashapigwa goli 5, kashapigwa goli 4. Ila hii goli 5 hizi kuna historia ilifanywa hivi.
Kuna historia ilifanywa hivi.
Ya, alipigwa JKT Tanzania chuma 5, mechi iliyofuata ilikuwa ya Simba naye akaenda kuchukua chuma 5.
Kwa kumbe haya mambo yanajirudia bwana.
Kwa hiyo naona kama historia nataka kujirudia.
Unataka kutembea kwenye script ile ile.
Nimekuambia inanikumbusha Simba alipopigwa chuma 5, alianza kupigwa JKT chuma 5. Baada ya kutoka kupigwa JKT chuma 5, Simba ndo akaja kuchukua naye chuma 5. Sasa kama naona historia nataka kujirudia.
Kwa NASSORO utakuambiaje? Kilichotokea jana ni kama mna test mitambo yani. Au mmejaribu kutaka kurudia kile ambacho kilishafanyika.
Ila Babu Ali, mimi ninachoamini Yanga ndo icon ya nchi. Ninachokiamini mimi Yanga icon ya nchi kwa sababu sehemu moja Babu Ali. Yanga akishinda goli moja, wachambuzi pamoja na mashabiki wengine wanakuambia Yanga imeshuka kiwango. Yanga akishinda goli 5 utasikia Yanga kanunua. Sasa sijui Yanga afanye nini kiwe bora kwa wao, na tujaelewa mpaka leo Yanga afanye nini.
Kwamba Yanga ikishinda goli nyingi wamenunua mechi.
Wamenunua mechi.
Isipopata ushindi wameshuka kiwango.
Moja unaambiwa kashuka kiwango. Sasa hapa mimi bado sijawaelewa hao wachambuzi.
Wanataka Yanga ifanye nini?
Yanga ifanye nini? Yote kwa yote, kilichosababisha jana kuchukua goli 5 ni mdomo wa Masau Bwire. Ukileta mdomo basi Yanga watakupokea.
Kwani Masau Bwire alisemaje NASSORO?
Mara ya kwanza alisema mechi imeahirishwa, shirikisho limewatetea Yanga Afrika. Juzi alikuwa anaongea wao wanaenda kuonyesha Yanga si lolote si chochote. Jana Masau Bwire kasa ugali kapanda boda.
Lakini amekiri, amesema kwamba Yanga bwana, inawezekana mpira waliokuja nao wameutoa kule CAF Champions League kwenye mashindano ya kimataifa. Maana hatukutegemea kama wangecheza hivi, wanacheza mpira wa kasi sana.
Sasa hayo ndio ategemee na amwambie mwenzie, unavyokuja ndivyo unavyopokelewa. Ukija kiheshima utapokelewa kiheshima, ukija kijeuri utapokelewa kijeuri.
Waseme kabisa bwana, watu mnaenda kucheza nao sio wazuri.
Waanze kuongea mapema, wakileta jeuri dozi inaongezeka.
NASSORO, kwa ambacho tunakiona hivi sasa bwana, Young Africans ni kama kila mtu anashinda bwana, kila mtu anafunga. Jana tumeshuhudia Shekani akipiga bonge moja la shuti, bonge moja la bao bwana. Siri ya mafanikio ni nini NASSORO kwa klabu yenu bwana? Inaonekana kila anaingia ni hatari.
Kwanza mimi nampongeza mwalimu, benchi la ufundi pamoja na uongozi wa Yanga. Inaenda kuonesha kuwa usajili wetu ni bora.
Bora unapatikanaje? Anaotoka kama anoingia. Anoingia kama anaotoka. Hapo ndio utakuja kusema una kikosi kipana. Kama uliona jana mwalimu kuna kitu alienda kutuonesha wana Yanga. Kuna kitu alienda kuwaonesha Watanzania. Prince Dube akapelekwa winga pembeni. Baba, sikuamini kama ndio winga huyu Dube au mtu mwingine alivyokuwa anatembea. Namuomba mwalimu hata mechi inayofuata Dube atoke pembeni.
Mechi inayofuata inamaanisha mechi dhidi ya Wekundu wa Msimbazi.
Kama mechi na Simba mwalimu atampeleka tena Dube pembeni, goli 7 naziona. Goli 7 naziona safi kabisa. She wangu jana zinafanywa sabu. Watu wanaingia kwenye sabu wanaenda kufungwa. Wanaenda kufunga. Sisi tumeenda kumfunga mtu ambaye anaongoza ligi. Ndio tumeenda kumshusha wenyewe juu pale, shuka mwanaume apite aende kukaa. Sasa hivi ndio muda wa kukaa mwanaume juu. Na tayari tushakaa. Sijamuona mtu anaweza kwenda kutushusha kileleni.
NASSORO, kuelekea mechi yenu kule visiwani Zanzibar, timu imesafiri bwana. Leo tumemwona Pacome Zouzoua. Pacome ambaye inaongelewa kwamba ni majeruhi, ni mgonjwa.
Labda mimi Babu Ali nikutoe hofu. Pacome yupo, Pacome anacheza mechi. Babu Ali, Pacome yupo, Pacome anacheza mechi. Isofaa mwenye mimi labda nimwambie mwalimu anaweza kutuwekea Pacome juu ya jukwaa na Simba tukamuua.
Kwa tabu iko pale pale.
She wangu jana tumeona timu inacheza bila Pacome. Na timu inacheza. Yanga kama daladala Babu Ali, akishuka mtu anapanda mtu.
Lakini wanachozungumza anasema kwamba mkicheza bila Pacome mmeumia.
Sasa tuumie, Pacome hayupo, hata benchi mtu kachukua lungu tano, tunaumia nini? Pacome kakosa mechi mbili. Yanga ina pointi, imechukua pointi 6, goli 6. She wangu Babu Ali, Yanga unaweza kusema Pacome akiwepo, asipokuwepo utasema basi asiwepo na nani? Na Dube. Dube akikosekana unasema Depo asikuwepo. Huyu Depo ndio mtu mmoja hatari. Mechi 3 goli 5.
Hapo mmeondoa lile goli lake la kule ligi ya mabingwa.
Tumetoa, tunazungumzia huku mechi 3 goli 5. Mfungaji bora namba 2 anaongoza kwa magoli. Kama atacheza mechi 10, naona tayari anaenda kutangazwa kwa top scorer nchi.
Sasa Depu mnamuona akiweza kuvuka ngome ya mabeki wa Simba?
Kwa mabeki wa Simba wanavyocheza, naiona hat-trick anaenda kupiga. Naiona mpaka leo jua hat-trick haijapigwa kwenye ligi. Hakuna alopiga hat-trick mpaka leo.
Unamtabiria msimu huu Depu?
Depo anaenda kupiga hat-trick ya kwanza ndani ya ligi.
Msimu uliopita NASSORO aliniambia Dube ndo atakuwa mfungaji wa hat-trick wa kwanza kipindi hiko ambacho unaniambia Dube hana goli hata moja katika ligi kuu.
Sahihi. Na mwaka huu nakwambia mtu wa kwanza kwenda kupiga hat-trick kwenye ligi hii atakuwa Depo. Babu Ali, hii weka
Lakini sio kwenye mechi dhidi ya Simba.
ya Simba inawezekana. Mpaka sasa hivi ni asilimia 85 Depo kwenda kupiga hat-trick.
Sasa kama kwenye game ya Simba Depo anaenda kupiga hat-trick, Simba ameenda kuwafunga goli ngapi?
She wangu akija vibaya nane wanachukua. Babu Ali, tunavyoongea sisi unaona kama siala. Si ushaelewa?
Unataka kuniambia game mmeimaliza mapema? Maana game wanasemaga dhidi ya Yanga zinamalizwa nje ya uwanja. Yanga hawana quality yoyote. Nikizungumzaga na mashabiki wa Simba.
Uwezo ukasema Yanga haina quality yoyote, Simba akapigwa mara 6 mfululizo goli 12.
Nje ya uwanja wanasema
Sasa nje ya uwanja hizo mechi 6. Hadi katika mechi 6 alizofungwa, Babu Ali kapigwa goli 12.
ushindi wa mauzauza.
Yeye kapata goli hizi goli 2. Sasa tunataka kuongeza hizi 12 mpaka zifike 20 au 18.
Wananiambiaga ni ushindi wa mauzauza. Wangekuwa Yanga bora wangefanya vizuri ligi ya mabingwa.
Kama ushindi wa mauzauza, inabidi na wao wafanye mauzauza washinde. Babu Ali, mpira unahitaji kiongozi wa ledi. Mpira unahitaji kiongozi anahitaji nini kwa sasa? Kiongozi kama huyo Simba hawana. Sawa, Yanga wana kiongozi anajua muda huu mashabiki wangu wanahitaji nini. Umeona walicheza na timu kutoka chini nafasi ya pili, Prison. Baada ya kushinda walikuwa wanakuambia wanamuhitaji Yanga. Kila shabiki wa Simba ukimkuta anakuambia tunamuhitaji Yanga. Baada ya jana mechi kwisha, mpaka leo Babu Ali kuna mtu unamsikia anamuhitaji Yanga.
Wana hasira na gepu ambalo umelipiga kwenye pointi ni gepu refu sana baada ya jana wao kutoa sare.
Babu Ali,
Wanakuja kufidia kwenye mchezo wenu.
Babu Ali, Simba sawa. Simba ukizungumza anaenda kushusha gepu. Sawa. Mimi sioni kama anaenda kushusha gepu. Mimi naona anaenda kuongeza gepu.
Lakini mchezo wa dabi NASSORO ni tofauti na mchezo mingine.
Zamani tofauti. Sasa hivi mchezo wa dabi anafunguaga mmoja tu. Ukiniambia dabi ngumu, basi ilikuwa miaka hiyo. Hakuna dabi ngumu anaenda kufungwa mtu mmoja tu kila siku kama ngoma afu ikawa dabi ngumu. Sasa hivi ushasikia wanaanza wengine mashabiki wengine wanakuambia Zanzibar waendi. Kila siku Babu Ali nikikwambia unafikiri masiala ninachokiongea. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Kwa hiyo kuna watu kwenda Zanzibar wameshaanza kugoma mapema.
Leo nimemsikia mzee Masatu, leo nimemsikia Miraji mara moja, leo nimemsikia ndugu yangu Habibu. Hawa wote hawa ni mashabiki wa Simba kindakindaki. Lakini leo wameongea na vyombo vya habari, wamesema wao Zanzibar waendi.
Kwa nini hawaendi Zanzibar?
Yanga walioiona wanaona ya moto.
Wanakimbia.
Na ndio maana siku zote ndio maana nakwambia Babu Ali, shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Hila sisi, mimi hata kama nikikosa hela, hata mbizi nitapiga nende Zanzibar. Hii mechi huwezi ukaenda huwezi ukaangalia kwenye TV Babu Ali.
Yanga mnaingia mnajiamini sana NASSORO.
Tunamweza.
Mnamweza Simba.
Tunamweza. Sisi hata leo tukurupushwe nende mkapige dabi na Simba, sisi tunapiga.
Na ndio maana inaonekana jana mjalala kabisa, mmeamka mapema, mmepanda boti, mmeondoka.
Tumeamka mapema na watu wamewahi kwenda Zanzibar. Sasa hivi tunavyoongea timu ishafika Zanzibar na tayari ishapumzika na jioni itafanya mazoezi.
Sasa kama Simba mnawaweza, mmeenda kufanya nini mapema? Mmewahi mapema sana.
Sisi si ndio wenyeji Babu Ali. Sisi inabidi tufike tumpokee mgeni wetu. Na ndio maana sisi tumeenda kufika mapema, Simba anakuja tunampokea mgeni wetu. Ila mwambie za uwanja ni wa Amani kama mdomo wa chupa.
Mgeni wenu anafika lini?
Mgeni wetu leo anaingia hapa na treni, kesho anavuka maji.
Bwana.
Tunamsubiri Zanzibar, tunamsubiri bandarini tumpokee. Inabidi apokelewe mgeni. Ila Zanzibar uwanja ni wa Amani kama mdomo wa chupa, una mlango mmoja tu.
Inaonekana mnataka kufanya maafa.
Wanajua tunachokitaka kukifanya ni nini, sio kama hawajui. Wanajua tunachotaka kukifanya ni nini. Za ndani,
Za ndani kabisa.
za ndani nimesikia wanaitafutia sababu hii mechi ife.
Wanaanza kutafuta sababu.
Za ndani nimesikia wanataka kutafutia sababu hii mechi ife. Labda sisi tunawaambia tunawaruhusu waje kufanya mazoezi ya mwisho.
Sasa.
Hii mechi haifi, tunawaruhusu waje kufanya mazoezi ya mwisho.
Bwana, kilichokuwa kinaona ni swala zima la Damaro. Nimeona Young Africans hii mechi mmeenda kuibatiza jina mkiita DAMARO Day. Bwana, wananchi hamna dogo.
Kwanza mimi nampongeza msemaji wetu, anakuwa mbunifu kuiweka mechi ya DAMARO Day. Hii kwa nini imekuja DAMARO Day? Kwa sababu ndugu zetu waliandika barua kuwa Damaro sio raia, wanataka ufafanuzi. Sasa kama ufafanuzi wamepewa, mimi namuongezea kidogo kitu msemaji wangu, namuongezea kitu kidogo juu. Kama DAMARO Day, basi tubebe na vyeti vya kuzaliwa.
Mbebe vyeti vya kuzaliwa.
Si DAMARO Day tunabeba na vyeti vya kuzaliwa, tunanyanyua, au kitambulisho cha taifa tunanyanyua juu, mkono mmoja juu, mkono mmoja juu, na ikipigwa chuma tunanyanyua vitambulisho vya taifa, si raia, mkono mmoja juu.
Nisikia Yanga hii ndio Yanga yenyewe sasa.
Sisi ukifanya, sisi ukibipu tunakupigia.
Hawana jambo dogo.
Yaani Yanga ukibipu tunakupigia.
Sema Yanga Waswahili sana wana.
Na ndio maana tumezaliwa Uswahilini. Uzuri sisi Waswahili hadi msemaji wetu Mswahili.
Bwana.
Ya.
Kwa DAMARO Day mnaenda na vitambulisho vya taifa.
Vitambulisho, kila mwanachama wa Yanga na shabiki wa Yanga lazima Zanzibar tukutane na vitambulisho vya uraia. DAMARO Day, mechi ikitaka kuanza tunatoa vitambulisho vyetu vya uraia, tunawaonesha kuwa si raia.
Bwana.
Ya.
Lakini kinachoonekana NASSORO, hizi day mlikuwa mnaziweka katika michezo ya kimataifa. Kwa nini mmeenda kuipeleka dabi wakati ilikuwa ni katika utaratibu wa mechi za kimataifa ndio mnatoa majina ya wachezaji?
Haipo dabi moja tuliweka day.
Dabi gani NASSORO, hebu nikumbushe.
Wameenda kuchukua goli mbili, tuliweka timu nani dabi Wazee Day.
Wazee day.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Tuliweka dabi ya Wazee Day.
Mliwaachia wazee.
Sasa hii imekuja DAMARO Day.
Na hatujawahi kuweka dei tukakosa kushinda. Waambie hatujawahi kuweka mechi yote dei tukakosa kushinda. Hii mechi ni DAMARO DAY. Kama DAMARO DAY, kila shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga anakuja New Amani anakuja na kitambulisho cha uraia. Tunaonesha kuwa Damaro raia na sisi raia.
Au nyaraka yoyote ya kitaifa ya kupiga kura
Nyaraka yoyote kama nayo njoo nayo. Tuna kazi nao.
Lakini NASSORO bwana, nyie mnaonekana mnapenda sana utata, masuala ya ushari ushari, yani Uswahili ni mwingi sana. Kulikuwa hakuna haja, dabi inaisha, mambo mengine yanaendelea.
Kwani dabi itakuwa ishi? Itaisha, ila sisi tumalize dhamira yetu. Muoshwa huoshwa.
Panga kuwakera.
Wao walikuwa sisi wanatuhitaji. Sasa wakati sisi wanatuhitaji ndio ushafika. Walikuwa wanapiga kelele, sisi na Yanga lini, sisi na Yanga lini, sisi na Yanga lini, sisi na... Sasa wakati wao na Yanga kawaambie umefika. Wasiogope kuja Zanzibar. Hilo nawaambia mashabiki wa Simba wanaokuja Zanzibar wawe na tiketi mfukoni. Nadhani kipindi cha kwanza kikiisha, kuna baadhi wataenda kuwahi boti ya usiku
Wao wana tiketi za go, go na kuritani
za siku ile ile ya kurudi, siku ile ile ya kurudi. Mechi ikiisha, kabla mechi haijaisha, kipindi cha kwanza dakika 45 kinamalizika, wengine hawatorudi. Asante Babu Ali.
Sasa NASSORO, neno lolote la mwisho, vipi za utaratibu wa kwenda Zanzibar?
La mwisho mimi kwenda Zanzibar mpaka sasa bado sijaelewa. Ila najua kwa wadau wapo wengi, mashabiki wangu wapo wengi, mimi nitaenda zangu Zanzibar bila shaka yote.
Sasa mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako.
Asante. Asante.
Yes, tumezungumza vingi sana. Maoni yako ni yapi kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, Young Africans akimkaribisha Simba pale Guantanamo Bay visiwani Zanzibari? Tuachie maoni yako hapo chini. Watoto wa mjini wanasema hapo ndichi, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu. Bwana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original kabisa za magari ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex na mkoani pia wanatuma. Hawa wanauza rangi original kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi mbalimbali kama 2K, NC, Hardener. Utapata rangi za aina mbalimbali kwa bei nafuu kabisa. Puti zote zinapatikana pale. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Wewe kama ni fundi wa magari, wewe ni mpaka rangi magari, au pia wewe ni mmiliki wa gereji au mmiliki wa gari, basi wachague KP Auto Color. Na kikubwa ambacho wanajivunia ni kwamba wana mix au wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Wanaskani sample ya rangi, wanapata rangi halisi bila kukosea. Hawa wanaitwa KP Auto Color. Wachague leo kwa ajili ya kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.